Amina.
Namshukuru Mungu wa madhabahu haya. Mimi nilikuwa ninaumwa sana tumbo, kichwa kinauma, yaani tumbo kama vile ni watu waliochemsha chungu wakaweka kwenye tumbo langu Cha moto.
Cha moto.
Kwa hiyo nilikuwa yani tumbo linauma sana, likinikamata mimi linakamata na mtoto wangu. Nikinywa chai ninasikia tumbo linauma, na mtoto wangu anasema naumwa mama tumbo. Basi mimi hapo naweza kununua dawa, nimenunua sana dawa. Nimeenda mahospitalini nikaambiwa nina uvimbe, mara nina kifungu tumboni. Basi katika maombi mama ananiambia zidi kuomba, labda kuna vicha, labda uchawi. Nikaanza kumuomba Mungu. Naombeni kanisa, muombe sana, mfunge na kuomba. Mimi dozi ya kwanza ninapoomba, ninaomba wakati ninalala, wakati wa usiku ninamuomba Mungu aniamshe. Ninaamka, ninachukua Biblia, ninaanza kusoma Biblia. Sijui nianzie wapi wala niishie wapi, lakini pale pale ninapofungua tu ninasoma hapo hapo.
Ndio hapo hapo nakutana na majibu. Piga makofi na vigelegele.
Nikishaanza kusoma, Roho Mtakatifu anashusha wimbo ninaoimba, ninaimba ule wimbo. Nikimaliza kuimba, ninaomba kwa muda wa lisaa moja, maana yupo mtumishi anasema omba awalau lisaa moja. Nikaanza kuomba kila siku, huwa naomba. Kama ni Jumapili, ninaomba Jumapili, nasema Mungu onekana katika Jumapili, iwe Jumapili yangu, nisiondoke bila muujiza. Nadhani leo mmeshuhudia muujiza wangu umetendeka kupitia kwa mtoto wangu, kupitia kwangu mimi mwenyewe.